Wananchi wa vijiji vya Mbebe na Shinji wilayani Ileje mkoani Songwe wamelalamikia utekelezaji wa miradi ya ujenzi wa miundombinu ya barabara na madaraja usiolingana na thamani ya fedha zilizoelekezwa na serikali. Wananchi hao wametoa malalamiko hayo wa kufuatia barabara kutoka kijiji cha Shinji hadi Mbebe iliyojengwa na serikali kwa gharama ya zaidi ya shilingi milioni 61 kuwa hailingani na thamani ya fedha iliyotumika. Taarifa zaidi na Hosea Cheo.
Katika kipindi hiki cha mavuno ndicho kipindi ambacho wananchi wanategemea miundombinu ya barabara kuwa imara kwa ajili ya usafiri na usafirishaji wa mazao kutoka shambani hadi sokoni. Barabara hii ya kutoka kijiji cha Mbebe hadi kijiji cha Shinji wilayani Ileje imezua lawama kwa wananchi wa vijiji hivi viwili.
Barabara wakati wa masika tunapata tabu kweli, daraja zenyewe ni mbovu.
Tunabeba kina mama kwenye mizega mizego, tafikiri hatuko wa Tanzania.
Viongozi wetu wanatudanganya kwamba imetengenezwa, imetengenezwa, tunazidi kupata shida na kupatwa matatizo sisi kama wananchi.
Aidha, wananchi hawa kupitia kwa mwenyekiti wa serikali ya kijiji cha Shinji Daudi Kanyika wameiomba serikali kuu kuingilia kati katika matumizi ya fedha nyingi tofauti na mradi ulivyotekelezwa.
Pesa hizi ni kodi za wananchi. Tunaomba serikali ikishatoa pesa, basi miundombinu hiyo ijengwe kutokana na kiasi cha fedha ya serikali.
Tunategemea magari yanavyokuja kubeba yabebe, yapite njia nzuri, barabara ziwe nzuri. Ikiwa hivi hatutauza, tutashindwa kuuza kama wananchi.
Na hili ni daraja linalounganisha kijiji cha Mbebe na vijiji vingine vya Shinji wilayani Ileje. Thamani ya daraja hili kwa mujibu wa wananchi limegharimu zaidi ya shilingi milioni 8 mpaka sasa.
Lakini kwa mimi ambayo sijasoma naangalia tu kama hii sio milioni 8. Labda wangesema milioni 1 ningesema hizi okay. Lakini milioni 8, milioni 8 greda inaweza ikalima hii barabara yote.
Akizungumza na watendaji wa halmashauri ya wilaya ya Ileje pamoja na madiwani wote wa kata mbalimbali wilayani humu, mkuu wa wilaya ya Ileje Joseph Mkude amesema kutokana na miradi mingi ya maendeleo ya wananchi kutekelezwa chini ya kiwango, serikali inatuma mamlaka zinazohusika kufanya uchunguzi wa kina.
Swala hili limefika ofisini kwangu na ofisi yangu imeanza kuchukua hatua kwa kukabidhi vyombo vinavyohusika ili kusudi kushughulikia tatizo hili.
Kutokana na hali hii, nimewatafuta viongozi waandamizi wa halmashauri ya wilaya ya Ileje juu ya malalamiko ya wananchi, sio tu kwa vijiji vya Shinji na Mbebe, bali miradi mbalimbali ya maendeleo ya wananchi inadaiwa kutokwenda na thamani ya fedha za serikali.
Wanazungumza hivyo wakawa wanazungumza ni miradi ambayo ilijengwa kipindi cha miaka ya nyuma, lakini kwenye utawala wangu ama kwenye uongozi wangu hakuna daraja ambalo tumekwenda kulijenga pale kwa milioni 8.
Mianya yoyote ya rushwa, hakuna ujanja ujanja, hakuna wizi, hakuna watu kufanya hii halmashauri yangu kama shamba la bibi.
Kutoka hapa Ileje mkoani Songwe, mimi ni Oseche wa TBC.